Ũcio ũrahũrĩra arĩ o.
Wakulima katika eneo la Murang'a wameingia mashambani kwa shughuli za upanzi baada ya kipindi kirefu cha kiangazi. Eneo hili limeanza kupata mvua kuanzia hapo jana.
Nimeacha mambo ya rangi saa hii, sasa tushughulike na mambo ya shamba, kupanda maharagwe na mahindi. At least tuone hii kama tutapigana na hii njaa.
In Kikuyu, that we need some water for irrigation. Irrigation. We would like very much to have that water so that people can benefit from that water.
Katika kaunti ya Meru, wakulima wanajizatiti kuendelea na upanzi baada ya mvua kunyesha kwa muda wa siku 3. Hilo limewapa motisha wa kurejea mashambani baada ya muda mrefu wa kiangazi.
Tulikuwa tumekaa kama miaka 2 bila mvua. Hata chakula ya ng'ombe unaona inaendoa na huku na huku.
Hapa Meru njaa ni mingi, watu wanakufa na njaa na hakuna pesa. Kwa hivyo unga imepanda sana na tunaendelea vile mvua ilinyesha jana na juzi, iko karibu siku 4 kama kunanyesha.
Kutoka eneo la bonde la Ufa, kaunti ya Nakuru, wakulima wamejihami kwa mbolea na mbegu. Wamejiunga na wenzao kwengine nchini katika shughuli za upanzi.
Fertilizer tumepewa, serikali imetuuzia nini CN na DAP tumepata na bei ya rahisi sana sana kuliko mwaka ule mwingine. Tumeuziwa fertilizer na 3,500. Kwa CN ni 2,875.
Kulingana na idara ya utabiri wa anga, sehemu nyingi za taifa zitaendelea kupata mvua kwa muda wa siku 7 zijazo. Hata hivyo, inahofiwa kuwa mvua inaonyesha katika baadhi ya maeneo haitakuwa ya kutosha. Dan Kaburu, K24, saa 1.